Soma kitabu cha Yeremia, Yeremia mlango wa kwanza mstari wa 4 mpaka mstari wa 10. Nasoma kwa msaada wa Mungu. Yeremia 1 mstari wa 4 mpaka wa 10, Biblia inasema, neno la Bwana lilinijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Ndipo niliposema, ah, Bwana Mungu, tazama siwezi kusema, maana mimi ni mtoto. Lakini Bwana akaniambia, usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila mtu nitakayekutuma kwake, nawe utasema kila neno nitakalokuamuru. Usiogope kwa sababu ya hao, maana mimi nipo pamoja nawe nikuokoe, asema Bwana. Ndipo Bwana akanyosha mkono wake akanigusa kinywa changu. Bwana akaniambia, tazama, nimetia maneno yangu kinywani mwako. Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza na kujenga na kupanda. Amen. Hallelujah. Bwana apewe sifa. Namshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo ambayo Mungu anatupa kujifunza kwa habari ya nafasi ambazo tuko nazo. Ningependa tuwe na kichwa cha somo kinachosema uongozi ni wito. Uongozi ni wito. Hallelujah. Uongozi ni wito. Na wito ni jambo ambalo linahusu mawasiliano yenye makusudi maalum. Uongozi ni wito, na wito ni swala la mawasiliano kati ya mtu mmoja na mtu mwingine, ama upande mmoja na upande mwingine. Mawasiliano yenye makusudi maalum. Uongozi ni wito, na wito ni swala la mawasiliano, ama ni mawasiliano, ama ni jambo linalohusu mawasiliano kati ya pande mbili ama kati ya watu wawili. Mawasiliano yenye malengo ama kusudi maalum. Bwana apewe sifa. Thamani ya mawasiliano ni itikio kwa mtu yote ambaye unawasiliana naye. Thamani ya mawasiliano ni itikio, ambalo itikio litategemeana na kiwango cha network kati ya hao watu wawili. Thamani ya mawasiliano, furaha ya mawasiliano ni itikio. Na itikio linategemeana na kiwango cha network iliyopo baina ya watu wanaowasiliana. Sijui network kwa Kiswahili ni nini, lakini bahati nzuri ni neno lililozoeleka. Halo, halo, halo. Ngoja tujaribishe. Halo? Hey. Aise mama wa kanisa jamani, tuna okay, nikisema halo yule mama anasema halo. Bwana Yesu asifiwe mchungaji, amina. Nimekupigia simu bwana. Halo? Nilikuwa nakwambia. Halo mama nani? Unanisikia? Kadiri network inavyokuwa ndogo inamlazimisha mtu aongeze sauti. Hallelujah.
Network ikiwa ndogo inakulazimisha wewe unaongea uongeze sauti, ukifikiri kwamba sauti yako kuiongeza itasaidia yule mtu apate akusikia. Kwa hiyo inaleta disturbance. Nilikuwa pale ofisini kwa mchungaji ninaongea, naweza kuongea na wewe tukamalizana, lakini nisipokusikia nitaongeza sauti. Kwa hiyo itabidi ninyanyuke pale kwenye ofisi ya mchungaji niende mbali kabisa ili nipayuke, lakini haikuwa lengo langu kupayuka. Bwana apewe sifa. Sasa raha ya kuwasiliana ni uongee, alafu yule naye asikie, aongee. Asipojibu, sasa inawezekana network ipo lakini ameamua kukaushia. Kwa hiyo utapayuka hapo, halo, halo, mbona huongei? Halo, halo. Anakuchora, anakuchora, afu baadaye anakata. Baadaye anajua tu nitamwambia iko mawasiliano yalikuwa sio mazuri. Sasa uongozi ni wito. Na wito ni swala la mawasiliano baina ya pande mbili lenye kusudi maalum. Na furaha ya mawasiliano ni itikio. Na itikio ama hiyo mawasiliano litategemeana na kiwango cha network kilichopo. Hallelujah. Kwa mfano leo ni sikukuu ya ni semina ya viongozi. Kabla ya semina, mchungaji aliitisha idadi ya viongozi waliopo, akapewa idadi. Pengine akaitisha pengine parishweka ama hiyo idara inayohusika. Akamwambia sasa, jamani, hao watu watakula, tunaweza tukawapikia kiasi gani? Wakamwambia hapa mchungaji, hakuna namna, itabidi kiroba tu ya mchele kate hapa. Kiroba ya kilo ngapi? Wakamwambia 25. Na nyama wakamwambia, na magimbi wakamwambia. Wakapiga simu kwa mama mmoja, akamwambia tuandalie magimbi ya 50,000. Alafu saa ya kuhudhuria wakaja watu wakula kilo 5 na zilinunuliwa kilo 25. Sasa nini kimetokea? Mchungaji amepeleka wito, mawasiliano. Furaha ya mawasiliano ni itikio. Alafu waliopelekwa wito wakasikia, lakini hawajaitika. Kwa sababu hawajaitika, wamekula vocha za watu na muda wa watu na gharama. Sasa kwenye mawasiliano kusipokuwa na itikio, kinachozaliwaga ni mgogoro. Kwa hiyo mchungaji anaweza akagombana na mama wa magimbi, alimwambia andaa magimbi 50,000. Anasema hebu punguza, punguza hayo mengine usilete. Sasa punguza, nimeshayachimba, nitayapeleka wapi? Kesi ya kwanza hiyo. Wale walioandaa ile bajeti, mbona amedanganya? Sasa chakula chote hiki tutapeleka wapi? Kesi nyingine hiyo. Kwa hiyo kwa kumiss network, kwa mawasiliano kuwa mabaya, kinachozaliwa mahali ni migogoro na vita, na ile furaha inaondoka. Bwana apewe sifa. Sasa uongozi ni wito. Wito gani? Mungu anaita. Kwa nini? Kwa sababu shambani mwa Bwana mavuno ni mengi, watenda kazi ni wachache. Kwa Mungu anafanya kuita watu waje wamtumikie. Bwana apewe sifa. Kitabu cha Ezekiel mlango wa 22 mstari wa 30 kama sikosei. Acha tusome kabisa. Ezekiel 22:30. Nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakayetengeneza boma na kusimama mbele zangu mbali mahali palipobomoka kwa ajili ya nchi nisije nikaiharibu, lakini sikuona. Sikiza. Nikatafuta mtu miongoni mwao atakayetengeneza boma na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka kwa ajili ya nchi nisije nikaiharibu, lakini sikuona mtu. Bwana apewe sifa. Mungu hafurahii uharibifu, lakini ili aliokoe kanisa lisiharibike, anatafuta mtu atakayesimama kama mteteri.
Pale kwenye mfongo, sijui ni mfongo ni jumuiya au nini, pasiharibike. Atakayesimama kama mzee wa kanisa ili kwenye jumuiya fulani pasiharibike. Atakayesimama kama mwenyekiti wa idara, atakayesimama kama mzee kiongozi ili pasiharibike. Kwa nini? Kwa sababu ni gharama. Mungu kulifikisha kanisa alipolifikisha, ametumia gharama kubwa, si kwa fedha wala dhahabu, damu, damu, damu yake ya thamani. Biblia inasema kwamba Yesu alitoa sadaka ya kuomba ya damu na kulia. Lakini mahali tulipo Siasango, kwenye kanisa kama hili, ni matokeo ya gharama kubwa. Wazungu walileta injili huku, wakafia huku. Waliacha wake zao na watoto wao huko Ulaya, wakaja wakafia huku. Wengine hawakufa tu kawaida kawaida, wengine walichinjwa na Waafrika, wakapokea wale babu zetu wachache, wakatengwa. Wakatengwa na jamii, maana walikuwa wanaabudu maupagani kipindi kile, wakatengwa. Wakapeleka kanisa kwa shida bila faida yoyote. Na sasa hiyo kipindi hicho walikuwa hata hawaelewi sana kama sisi tunavyoelewa. Lakini Roho wa Mungu aliwavaa wakafanya. Babu zetu wakaenda wakafanya, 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 wakafanya. Wakaturithisha, wakaturithisha, wakaturithisha. Kwa imetumika gharama kubwa. Sikiliza niambie, sisi kukaa hapa hivi tulivyokaa, imemgharimu Yesu damu yake mpaka tone la mwisho. Imewagharimu watu wakaacha shughuli zao huko Ulaya, wakaja kutuanzishia misingi hii ya imani. Wakaja huku, wengine wakafa kwa malaria, wengine wakauawa. Bwana apewe sifa. Wakaonyeshwa chuki. Msaidizi wa askofu alinitumia klipu kimoja kinasema, sijui alitumwa mtu mmoja huko Afrika kuja kuanzisha dini, akapata ugumu. Alivyorudi akarudi kule kwa misionari kuwaelezea jinsi ambavyo imekuwa ngumu. Wakati anajiandaa kutoa taarifa yake, alianza kwa kusema hivi: ni mtume nani? Nani yuko tayari kwenda kule Afrika? Wanasema kwenye kinanda kama kile pale kalikuwa katoto kadogo. Kakanyosha kidole kakasema, nitume mimi. Mimi nitakwenda. Wale wa misionari wote wakaangalia, wakashangaa. Wakaweka mpango, wakasema huyu mtoto asomeshwe. Asomeshwe udaktari. Akishakuwa daktari tutamtuma kwenda kuanzisha injili huko Afrika. Ataenda kama daktari, lakini lengo kuu itakuwa ni kuanzisha injili. Akaja ndio yule baadaye anaitwa David Livingstone. Akaja kuanzisha injili hiyo. Alipoanza wale wababu sasa, wale wa, tuseme kama Mangi, yule chifu wa eneo, wakamwambia tutakuua, tutakuja na askari tutakuua. Wakamtisha yule misionari. Yule misionari akawa amekaa nyumbani, akaandika kwenye notebook yake, akamwambia Mungu, nimeacha yote kule kwa nyumbani, nimekuja huku kutumikia. Tangu nimeanza huduma hapa nimefanya kwa uaminifu wote, naomba unilinde, naomba unilinde. Akakaa muda, baadaye yule mangi wa lile eneo akaita watu wote, akasema jamani, nimeamua sasa watu wote tutabadilisha dini, tutakuwa Wakristo kama huyu mzungu anavyotuambia. Kiramba kikageuka. Basi wakabatizwa wote. Walipomaliza kubatizwa, so yule Livingstone siku moja akawa amekaa na yule mangi, akamuuliza, hivi ilikuwaje ulisema kwamba mtaniua, mtakuja na askari wako mtaniua, ilikuwaje ukaja ukabadilisha mawazo, ukabadilisha gia hewani? Hakusema gia hewani, hichi ndio Kiswahili cha sasa hivi. Ilikuwaje ukabadilisha mawazo? Yule mangi akamwambia, tulikuja. Akamwambia tulichukua askari, nilikuja na askari wengi, lakini tulipofika kwenye eneo lako unalolala tulikuta hapo askari 39. Tulikuta maaskari 36 wakubwa. Jinsi tulivyoangalia na walivyojipanga tukaogopa, tukaondoka. Sasa inawezekana Mangi aliamka asubuhi kuanza kufanya upelelezi, huyu jamaa wao askari wa wapi wapi wapi.
Akafanya upelelezi, wakashawishika kumwamini Mungu wake. Wakasema huyu inaonekana Mungu wake ana nguvu, wakamwamini. Bwana apewe sifa. Hasa baada yule baba kufa, yule Livingstone alipokufa, wale wa misionari waliomtuma walipata nafasi ya kupitia pitia diary zake, maana alikuwa kila kitu anachokifanya anaandika. Wakakuta tarehe ile ambayo alivamiwa, aliandika ushuhuda. Wakakuta kwamba ndio siku ambayo kanisa kule Ulaya walikuwa kanisani watu 39 wamesikia mzigo kumwombea. Wakawa wanamwombea Mungu, mkumbuke yule ndugu tulimtuma kule. Kulikuwa hamna simu kama sasa hivi, hawajui anaendeleaje. Wakamwombea kwa mzigo, wakamwombea kwa mzigo, wakamwombea kwa mzigo. Kumbe kwenye ulimwengu wa roho walikuwa tayari wana mawasiliano. Na pale wale maaskari walikuta askari 39, na kule kanisani kulikuwa kuna watu 39. Bwana apewe sifa. Hallelujah. Najaribu kukumegea hicho, lakini lengo langu ni hii, uone gharama. Kufika hapa tulipo ni gharama, kuna watu imewagharimu. Kwa hiyo hizo gharama Mungu alizozitumia, Mungu hataki kupata hasara. Kwa kuwa hataki kupata hasara, ndipo anapeleka wito. Anapelekea wito, njoni mnitumikie kama wazee wa kanisa, ili tuokoe na hao watoto wanaokuwa, kama ambavyo baba zenu na babu zenu walinitumikia ndio mkazaliwa ninyi kanisa. Njooni kama wateteri, ili mtumike na ninyi muache kanisa ili likiendelea kuwepo. Njooni kama wazee wenye vitu vya majengo, ili na nyinyi mjenge kanisa. Watakao kuja kama wataona halifai watabomoa, lakini walikute. Njooni tumtumikie Bwana. Haleluya, haleluya. Ndio tafsiri ya hili neno. Nikaangalia kama yuko mtu anayeweza kusimama mahali. Mungu anaita watu gani? Anaita watu wanaweza kusimama kwenye uharibifu. Sina uhakika kama amenielewa. Narudia. Mungu haiti watu waje kwenye kanisa lenye tiles. Mungu haiti watu waje wamtumikie kwenye kanisa ambalo halina migogoro. Mungu haiti watu waje wamtumikie mahali ambapo hakuna ushirikina. Mungu haiti watu waje wamtumikie mahali ambapo hakuna ulevi. Mungu haiti watu waje wamtumikie mahali ambapo hakuna wizi. Mungu haiti watu waje wamtumikie mahali ambapo pako salama. Kama pako salama, ana shida gani na wewe? Hana haja na wewe. Kama kuna umbea, ndio maana umeitwa. Kama kuna ulevi, ndio maana umeitwa. Kama kuna uchawi, ndio maana umeitwa. Kama michango ni mingi, ndio maana umeitwa. Kama ni pagumu, ndio maana umeitwa. Naangalia watu watakaoweza kusimama mahali palipobomoka. Kama pamejengwa, unaita kuja kufanya nini? Unatakiwa uje mahali palipoharibika ili ujenge. Sikiliza, mahali palipokamilika hapahitaji mafundi. Mahali pasipo na ugonjwa hapahitaji madaktari. Mahali pasipo na matatizo hapahitaji strong leadership. Mahali penye raha na mustarehe panahitaji watu wa kwenda kustarehe hapo. Lakini mahali penye shida panahitaji watu wakasimame kuondoa zile shida. Hallelujah. Kwa hiyo katika wito sasa, ndio wito umepelekewa. Ndio wito umepelekewa, ndicho ulichoitiwa. Ndicho ulichoitiwa na Bwana. Bwana asifiwe. Ndugu zangu, tumeelewana. Kwa hiyo furaha ya wito sasa ni kuitika wito. Kama uitiki, usiingie kabisa katika huduma. Kama ukipigiwa simu unaona ni kero, mwambie mchungaji ni bora uache. Na ukiacha kitakuhusu pia. Yaani wewe ukiacha huduma, ukiandika barua ya kujiuzulu, kwa upande wetu kama kanisa utakuwa umetupunguzia mzigo, hata kama kitatuuma. Lakini kitakula kwako wewe na watoto wako. Sina uhakika kama amenielewa vizuri. Ukichaguliwa kwenye huduma, kama uwezi, bora ukatae. Kwa sababu ukija afu ukitegea, unasababisha makwazo ndani ya kanisa. Lakini kukataa wito nayo ina gharama zake. Yona alitupwa kwenye tundu la samaki, ilimgharimu. Na kukataa wito, kususa, kujiuzulu. Kususa kuna njia nyingi. Unakaa pale unasema sitafanya chochote.
Ni nakaa tu hapo naona wananichagua. Unafikiri sijui? Sifanyi kitu. Na hivyo vikao vyao siendi. Wewe una tofauti na Yona. Kwanza umezuia nafasi ambayo angepewa hata mtoto mdogo. Alafu pili unaleta makwazo. Utachuma laana ndani ya kanisa. Hallelujah. Hallelujah. Kichwa cha habari nimesema kinaitwaje? Uongozi ni wito. Bwana Yesu asifiwe. Sasa basi, ikiwa kiongozi ni wito, cha kwanza wito unatoka mbinguni kwa kupitia watu, au kwa kupitia mchungaji, au kwa kupitia mtu yote, au kwa kupitia kura. Furaha ya Mungu ni asikie umeitika. Alafu swala la vocha ya kupigiana linamuhusu yeye kwa habari ya mawasiliano. Na swala la uwezo, hekima, akili, pesa, chochote ambacho unahitaji kama equipment, vitendea kazi, kinamuhusu Mungu pia. Hallelujah. Kwa hiyo kiongozi yote makini akiitwa, huwa wito unazalisha hofu ndani yake. Hasa tunaitwa na Mungu. Hallelujah. Tunaweza kuitwa na wanadamu. Wewe asubuhi umepigiwa simu na mwenyekiti, balozi, na hapo mtaani labda wewe ni shida kidogo, mapigo ya moyo yanaenda mbio. Ukipigiwa simu na mtendaji yanaenda mbio. Ukadiri unavyotafutwa na mtu mwenye status ya juu, anakuhangaisha, anakuhangaisha. Na unawaza nipokeje? Unawaza nina ukamilifu wa kutosha kupokea. Sasa na Mungu anapomuita kiongozi, kiongozi yote makini, hayo yanakuja kwenye akili yake. Kweli mimi mzee wa kanisa. Tena hii inavyogonga kitochi itakuwaje? Unaanza kutafakari. Wamenyosha kidole kule kanisani. Na mimi kikawaida kila siku jioni lazima niende pale baa nigonge hapo mbili tatu ndio nirudi nyumbani. Wameniita kule kanisani, niwe mzee wa kanisa. Na mimi ninaye makando kando, najua hawajui lakini itakuwaje? Wameniita kule kanisani. Kiongozi yote makini anapoitwa kwenye wito, kinachokuja kwenye akili yake cha kwanza ni madhaifu yake. Madhaifu yake yanakuja kwamba je, naendaje na haya madhaifu? Yeremia alipoitwa akasema, Bwana, mimi siwezi kuongea kwa maana mimi ni mtoto. Haimaanishi kwamba hawezi kuongea, kwa sababu hata kusema mimi siwezi kuongea tayari anaongea, lakini anamaanisha ya kwamba ongea yangu haina nguvu ya kutosha kumshawishi mtu mzima. Kuna mtu akiongea maneno mawili matatu unaanza kulia. Ana maneno mazito yaliyojawa na hekima na busara na tone. Yaani hata ile ongea sauti na tuni tu ya sauti yake unafinyangwa finyangwa, unaambia niko tayari. Sasa Yeremia anasema mimi sina sauti, sina lugha, sina misamiati, sina maumbile ya kusikilizwa kwa muonekano wangu. Anamwambia siwezi, mimi ni mtoto, sijui kusema. Na najua silaha yako Mungu ukimuita mtu ni kusema. Kiongozi lazima awe mwongeaji, kwa sababu hakuna namna utaongoza nje ya maneno. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo kama kuna kitu cha thamani kwa kiongozi ni mdomo wake. Kwa kama mdomo wa kiongozi una thamani kuliko kitu kingine chochote, basi kiongozi ni mtu ambaye anapaswa kuchunga domo lake kuliko kitu kingine yoyote. Kwa sababu kiongozi akijichanganya kwenye kuongea ameharibu kila kitu. Na kiongozi akiongea kwa usahihi, jambo lililokuwa zito gumu linakuwa jepesi kwa namna tu anavyoongea. Yeremia alitambua thamani ya maneno yake kama kiongozi, na akajitafakari akaona kwamba sina maneno mazuri, Akasema sitaweza. Haleluya. Akasema Bwana sitaweza. Kwa hiyo Yeremia kwa upande mwingine anasema ningekuwa tayari, lakini hii shughuli itanishinda. Haleluya. Bwana akasema usiseme mimi ni mtoto. Kwa lugha nyingine, unapoitiwa wajibu, Mungu hapendi maneno ya kunung'unika ama mtu akiri kushindwa. Akamwambia usiseme mimi ni mtoto. Kwa nini usiseme mimi ni mtoto? Maana utakwenda kwa kila mtu nitakayekutuma kwake, nao utasema kila neno nitakalokuamuru. Haleluya. Mambo mawili, na kutuma kwa watu, na utaenda kila nitakapokutuma. Ni jambo la msingi sana kiongozi unapaswa kujua ya kwamba kuwa kiongozi ni kuwa mtumwa, na huyu mtumwa ambaye kiongozi mtumwa anatumwa maeneo mbalimbali. Mungu anapomwambia nitakutuma, utakwenda kila nitakapokutuma, Mungu anajua kuna saa nitamtuma huyu mtu aende kwa majambazi aambie waache ujambazi. Mungu anajua kuna saa nitamtuma huyu mtu aende kwa walevi awaambie waache ulevi. Mungu anajua kuna saa nitamtuma huyu mtu aende kwa wazinzi awaambie waache uzinzi. Haleluya. Na Mungu anajua gharama za kutumwa kwa mtu mwenye nguvu kuliko wewe. Gharama za kutumwa kwa mtu mwenye nguvu kuliko wewe. Mtu mmoja anaitwa Yohana Mbatizaji alitumwa kwa Herode, Herodia kama sikosei, akamwambia kwamba amefanya kosa, nadhani alichukua mke wa ndugu yake, ilimgharimu. Cha kwanza alifungwa gerezani, cha pili akakatwa kichwa. Kwa hiyo Mungu anamwambia utakwenda kila nitakakokutuma. Tafsiri yake ni nini? Kama umeitwa kuwa mzee wa kanisa, ujue kuna saa utatumwa kwa mchawi. Pengine hata sio mchawi, lakini hapo mtaani kwa kuwa wameamua kumuita mchawi na wewe mwenyewe unamuogopa, na ukamwombe sadaka mchango. Unajua sisi tuliozaliwa kule kijijini watu wanaogopa uchawi sana. Unafika mahali unakaribishwa chakula, unasema nimeshiba, na wali unanukia, unatamani kula lakini unawaza sasa ni kila natokaje hapa? Unamwangalia mtu mara mbili mbili, wali unanukia, nyama inanukia. Wanaowezaga kula ni watoto, wale watoto walaku kabisa. Wale wasema kama ni uchawi na uje tu, wanakula. Sasa wewe umetumwa, labda pale wanamuita mchawi, labda pale wanamuita huyu ni mkorofi, wale pale anatukana yule anatukanaga, yule ana makasoro haya, yule ana shida hizi. Nitakutuma, Mungu anasema, na utakwenda kwa kila nitakaye kutuma kwake. Unaenda kufanyaje? Utampelekea maneno, ujumbe. Bwana asifiwe. Kiongozi ni mtumwa anayetumwa kupeleka ujumbe wa neno la Mungu kwa watu. Hata sadaka za mchango, sadaka za umoja ni ujumbe wa neno la Mungu kwa huyo mtu, kwa sababu akitoa kanisa la Mungu linakuwa. Kwa hiyo chochote kinachofanyika ndani ya kanisa ni kwa ufalme wa Bwana. Kwa hiyo kinaposemwa tayari ni message ya Mungu kwa hiyo jamii. Bwana asifiwe. Na basi akamwambia hivyo Yeremia. Alafu Mungu akashtuka, Yeremia anaogopa, akamwambia usiogope kwa sababu ya hao, maana mimi ni pamoja nawe nikuokoe, asema Bwana. Yeremia anaambiwa usiogope, usiogope watu, usiogope hata kama wanatisha, usiogope hata kama wanakujibu vibaya. Kwa nini usiogope Yeremia? Kwa sababu mimi nipo pamoja nawe, nitakuokoa na wao. Nitakuokoa na wao kivipi? Wakikusema vibaya nitakuokoa na maneno yao. Wakikukatisha tamaa nitakuokoa na hicho cha kwao cha kukatisha tamaa. Wakikufanyia hila nitakuokoa na hila zao. Kwa hiyo nenda, usiogope, niko pamoja nawe ili nikuokoe na chochote watakachokufanyia. Bwana apewe sifa.
Haleluya. Hoja ya msingi sasa hii hapa inasema hivi. Ndipo Bwana asa Mungu anamuequip, anamwezesha Yeremia. Ndio kile alichokuwa anahubiri mchungaji. Ndipo Bwana akanyosha mkono wake akanigusa kinywa changu. Bwana akaniambia, tazama nimetia maneno yangu kinywani mwako. Haleluya. Mungu akamfanyia Yeremia deliverance. Akamuimpart kwa neno lake. Akamgusa mdomo wake. Akamwambia, nimeweka neno langu kwenye midomo yako. Haleluya. Kwa lugha nyingine akamwambia, nimekupa silaha, nenda. Neno la Mungu ni upanga. Neno la Mungu ni moto. Neno la Mungu ni nyundo ivunjayo mawe vipande vipande. Nimetia maneno yangu ndani yako, nimekupa silaha, nenda. Nimekupa hekima, nenda. Neno langu ni hekima. Nimekupa maarifa, nenda. Haleluya. Najua umenielewa, lakini si kwa viwango ninavyotaka. Kwa nahitaji Roho Mtakatifu anipe neno lingine kutoka Isaya mlango wa 6. Roho Mtakatifu, naomba unionyeshe hili neno. Yeah, nimelipata. Isaya 6 mstari wa 5. Biblia inasema hivi: ndipo niliposema ole wangu, kwa maana nimepotea, kwa sababu mimi ni mtu mwenye midomo michafu, nami ninakaa kati ya watu wenye midomo michafu, na macho yangu yamemwona mfalme Bwana wa majeshi. Kisha mmoja wa maserafi wale akaruka akanikaribia, naye alikuwa na kaa la moto mkononi mwake ambalo alikuwa amelitoa kwa makoleo toka juu ya madhabahu. Akanigusa kinywa changu kwa kaa hilo, akaniambia, tazama hili, tazama hili limekugusa midomo yako, na uovu wako umeondolewa, na dhambi yako imefunikwa. Haleluya. Huyu ni Isaya. Isaya wakati anaenda kumtumikia Mungu, hukumu aliyokuwa nayo, mimi na hii midomo. Tafakari mdomo wako. Unajua kuna wazee wa kanisa wa Mbeya. Wa Mbeya, yani ameenda kwenye nyumba ya Mkristo, akitoka hapo, hey, yani nakwambia mama, yule mama kwani hata anafagia hapo ndani. Hapo ndani. Nilikuwa nafanya maombi tu pale, lakini nilikuwa nawaza nitatoka hapo saa ngapi? Yaani mavyombo yako hapo, mavyombo. Mzee wa kanisa. Haitakiwi. Haitakiwi. Tumeumbwa tofauti. Wewe umefundishwa kufagia kwenu. Tumefundishwa kuosha vyombo. Kinachokufanya uone uchafu kwa mtu mwingine ni maadili uliojengewa. Lakini kuna mwingine hapa hapa akiingia ataona pako sawa, kwa sababu hakujengewa huo utamaduni wa kuamka asubuhi atandike afanyeje. Kwa utamaduni unafanya wengine waonekane wachafu, wengine waonekane wasafi. Sasa ukiwa mzee wa kanisa Mbeya hufai. Kumbe litakuwa kutoka pale mwambie, hey, mama, jamani nataka niite semina ya wamama. Tutakuwa na semina. Tafuta mtu ambali, wafundishe wa mama kutandika vitanda, wafundishe wa mama kuosha vyombo. Sababu ni huyu mmoja ulimtembelea ukakuta nyumbani kwake hakuko sawa. Ukiwaita unakuwa tayari umemsaidia. Alafu siku nyingine ukienda badala ya kumsema unamkumbusha, unamwambia, hey, hivi wewe ile somo hukuelewa. Ndio kazi ya kiongozi. Tuachane na hayo. Kwa hiyo Yeremia alikuwa na shida. Akasema mimi sifai. Nina shida kwenye kinywa changu. Hatujaambiwa ni shida gani. Lakini anasema watu wa nyumbani, inaonekana ilikuwa ni tatizo kwenye jamii nzima. Kwa kama roho ya asili. Kwa anasema nakaa katikati ya watu wenye midomo michafu. Kwa hiyo inaonekana katikati ya ile jamii kulikuwa kuna namna midomo yao, either walikuwa na lugha mbaya, either walikuwa na maneno mabaya. Lazima kuna tafsiri ya hii. Kwa nini midomo michafu na kwa nini watu wote? Inaonekana kwa tatizo la eneo. Mungu alichomsaidia, alimgusa kwa kaa la moto. Kama alimgusa kwa kaa la moto, lazima alipata maumivu. Lazima.
Mungu akitaka kumgeuza mtu, saa nyingine anamwambia maneno yanayochoma, yanayouma. Mchungaji anakuja hapa anakuambia, wewe mzee wa kanisa wa namna gani? Hivi ndio unavaaje sasa? Sasa mbona juzi nimekukuta tena kule unakunywa? Wewe mzee wa kanisa, maneno yanakuchoma, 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 yanakuchoma. Lakini hayo ni makaa ya moto yanaachiliwa juu yako ili yakutengeneze uwe bora. Haleluya. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo Yeremia aliwekewa neno na Isaya akawekewa neno la Mungu ili waweze kwenda kutumika. Sasa wajibu wa kiongozi according to Yeremia, nimekuweka, angalia, nimekuweka leo, mstari wa 10. Nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme ili kung'oa. Kiongozi yoyote ana wajibu wa kung'oa tabia mbaya katikati ya kundi analoliongoza, matatizo katikati ya jamii anayoiongoza, chochote kile ambacho ni kero kwenye kundi analoliongoza, ana kazi ya kung'oa, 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 kung'oa na kubomoa tabia mbaya zilizojengwa. Kubomoa, wajibu wa kwanza kung'oa, wajibu wa pili kubomoa tabia mbaya zilizojengeka kwenye kanisa, tabia mbaya zilizojengeka kwenye ile kitongoji chako, sijui ni kitongoji, ni jumuiya au ni unahitaji Mungu wangu, sharu. Kuna vitu kule kwenye sharu ambavyo haviko sawa, kuvibomoa bomoa na kuharibu misingi. Biblia inasema kwenye Zaburi ya 11 mstari wa 3, kama misingi ikiharibika mwenye yake atafanya nini? Kuharibu misingi mibaya na kujenga msingi thabiti na halisi kwa kupitia neno la Mungu. Kuangamiza, kwa lugha nyingine kutokomeza, kujenga na kupanda. Bwana apewe sifa. Kwa kazi ya kiongozi ni kusafisha, ni kutengeneza ground nzuri, ni kuchimba kiwanja afu ajenge. Ajenge kitu ambacho akimaliza atasema mimi nimejenga hichi. Sijapaua lakini nimeishia hapo kwenye bati, endelea. Simaanishi nyumba, namaanisha watoto, familia, utamaduni wa kumtolea Mungu, ubishi, changamoto zilizoko kwenye eneo unaloliongoza, uzivuruge, uvuruge, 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 uziondoe. Alafu watengeneze watu. Sasa tunaongoza watu waliobomoka, tunaongoza watu waliovurugikiwa kwa sababu ya changamoto za ndoa, watu waliovurugikiwa kwa sababu ya changamoto za kiuchumi, watu waliovurugikiwa kwa sababu ya migogoro ya kiukoo, migogoro ya kifamilia, watu waliovurugikiwa mara nyingine kwa sababu ya huku huku kanisani. Tunaongoza watu ambao wamevurugikiwa na wengine wamechanganyikiwa, wanavuta bangi sio kwa sababu wanapenda, ni walevi lakini sio kwa sababu wanapenda ulevi, ila wamevurugwa. Kwa hiyo ni kazi yetu kuwajenga, kuwatengeneza waweze kwenda sawa na kanisa la Mungu linavyotakiwa liende. Bwana apewe sifa. Sasa hiyo ni kazi ya kiongozi. Ukiwajenga watu, umelijenga kanisa. Ukiwajenga watu, tumejenga Sunday school. Tukiwajenga watu, na sisi wenyewe tumejijenga. Maana tutapata watu wa kutuongoza tutakapostaafu. Kama kuna jaribu kubwa ambalo tuko nalo ndani ya kanisa, ni pale unaposikia kiongozi amestaafu. Mchungaji unachanganyikiwa, maana huoni mwingine wa kushika nafasi yake. Bwana apewe sifa. Hallelujah. Kwa hiyo sasa mkazo, mambo mawili na kazia kwa habari ya uongozi ni wito. Nimeongea vitu vingi, kama unasikiza kwa makini utakuwa umenote kwamba ukiitwa unaogopa, cha kwanza unapata hofu. Lakini ukiitwa Mungu anakuondolea hofu, anakupa equipment, anakuwezesha kwa neno lake. Na kupitia neno lake unapata hekima, unapata maarifa, unapata nguvu, unapata ujasiri. Lakini ukiitwa, kuna purpose, kuna makusudi ya kuitwa ambayo ni muhimu sana uyajue. Kila mtu ana kiongozi wa mfongo ana majukumu yake, kiongozi wa jumuiya ana majukumu yake, Kiongozi wa sharu ana jukumu lake, kiongozi mzee wa kanisa ana majukumu yake, mwenyekiti wa kamati ya majengo ana majukumu yake. Kwa hiyo ukiongoza, ukishaitika wito, kitu cha kwanza utakuwa uulize, umenitia nini? Ukiuliza umenitia nini, utaambiwa nimekuitia 1, 2, 3. Yaani hapo ndipo unapotakiwa kusimama. Usimame kwenye ulichoitiwa kulingana na mwongozo uliopewa. Usitoke nje ya mwongozo. Ukitaka kutoka nje ya mwongozo, shirikisha aliyekuita ili ujiridhishe unachokifanya sahihi. Bwana apewe sifa. Haya. Lakini nikasema kwamba umeitwa sasa, pia wajibu ambao kwa automatically kama alivyopewa uko moja kwa moja kama alivyopewa Yeremia ni kung'oa, kubomoa, kuharibu, kuvunja na kupanda na kujenga. Na hii imeonekana hata kwenye Ezekieli 22:30 ya kwamba Mungu anatafuta watu kama ninyi ili awatumie kujenga na kusimamisha kuta zilizoanguka. Haleluya. Bwana asifiwe. Sasa cha msingi, mambo mawili ya muhimu sana kuyashika ambayo yanaweza kukusaidia. Jambo la kwanza, Yeremia 1 mstari wa 12. Yeremia 1:12. Biblia inasema, ndipo Bwana akaniambia, umeona, mstari wa 11 kumradhi, mstari wa 11 na wa 12. Tena neno la Bwana likanijia kusema, Yeremia, unaona nini? Nikasema naona ufito wa mlozi. Ndipo Bwana akaniambia, umeona vyema, kwa maana naliangalia neno langu ili nilitimize. Haleluya. Sasa natakiwa ushike neno la Mungu, maana katikati ya kila ugumu Mungu ataliangalia neno lake. Je, unao neno la Mungu la kutembea nalo? Ukiamka asubuhi, kama unaenda kufanya uinjilisti, pekua Biblia. Umeshindwa kupata neno la Mungu mwenyewe, piga simu mwinjilisti, piga simu mchungaji, piga simu rafiki yako, mwambie Bwana, leo nimepewa kazi kidogo, naenda kuhamasisha mchango kidogo hapo kanisani, naomba unipe neno ambalo nitatembea nalo huko kwenye nyumba za watu. Ukifika kwenye nyumba za watu, mwambie, ukifika pale, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, mmeamkaje hapa? Tumshukuru Mungu. Baba, asante umenileta kwenye hii nyumba. Nakushukuru umeamsha watu mahali hapa salama. Ninaomba Roho Mtakatifu uwe katikati yetu tena, unifanye faraja kwenye nyumba hii, nami nizione baraka zako napokaa na watoto wako. Ikiwa wana shida yoyote ile, Mungu wajibu shida zao. Ikiwa wana changamoto zozote, husika na changamoto zao. Ikiwa wanapitia majaribu, Mungu wavushe kwenye majaribu yao. Roho Mtakatifu tutangulie katika neno lako. Amen. Soma neno la Mungu. Neno la Mungu linasema katika Zaburi ya 125, Bwana ndiye mchungaji. Zaburi ya 23. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika majani mabichi unilaza. Amen. Jamani, hili neno nimependa liwatie moyo leo. Mungu bado ni mchungaji wenu, msiogope hata kama kuna vitu mnaona vijakaa sawa. Mungu ameahidi hamtapungukiwa. Ni swala la muda tu, Bwana atafanya. Amina. Amen. Kidogo hapo namsikiza sikiza unaniambia. Sasa lakini kitu kingine pia nimekuja kuwakumbushia ule mchango. Hivi umeshamaliza kule sadaka za umoja? Nakwambia mtu uliyemsomea neno la Mungu kamwombea hivyo, ukasahau au ukajifanya umesahau, ukamwambia jamani, mimi nilisema niwasalimie tu, Mungu awabariki, hautatoka kwenye hiyo nyumba. Atakwambia lakini kuna zile sadaka za umoja mimi nilipewa 20,000, jamani naomba nipunguze. Kwa nini? Kwa sababu neno la Mungu linajitosheleza. Neno la Mungu lina nguvu. Neno la Mungu limejawa na nguvu za Roho Mtakatifu. Linaweza kusema na mtu kitu ambacho hujamwombea. Hilo neno linaweza kusema likamuhimiza, likamsukuma kufanya. Bwana apewe sifa. Lakini maneno ya wanadamu yanakera. Maneno ya watu yanaboa. Maneno ya watu ni yapi? Ni yale umeamka huko kichwani, umeamka na yeye leo asipotoa mimi sitamtembelea tena wala. Ya tu niende. Ana mdomo yule mama. Lakini naenda tu basi. Kama sio heshima mchungaji. Haya, umeenda pale umejaa. Ushajam. Unafika pale unaanza kuleta tena rere zako za ajabu. Kwanza hujui yule mtu ameamkaje, ameamka na stress yake. Anakutukana, anakutukana. Ukija ukiniambia sijui nimeenda kwa nani amenitukana, mimi kama ndo mchungaji wako ananiambia sijui amekutukana, amekutukana, na kuangalia hapo usoni hivi, najua tu shida ya kwanza ni wewe. Mpaka utukanwe, haiwezekani mpaka utukanwe hivi hivi. Lazima kuna style umeenda.
Haiwezekani. Haiwezekani kiongozi wako yani upokelewe tu na matusi. Lazima na wewe kuna swaga umeenda nazo. Swaga za sokoni hazifai kwenda nazo kwenye huduma. Hivi mnanielewa? Kuna lugha ya kuuzia magimbi na mlelembo na kuna lugha ya kuombea sadaka za mchango. Sema amina baba mchungaji. Sasa Yeremia akaambiwa, mimi Bwana naliangalia neno langu nipate kulitimiza. Hii Biblia hii ina maneno mengi ya Mungu. Katiba inasema mzee wa kanisa, mwenyekiti wa baraza la usharika, eti mwenyekiti, mjumbe wa baraza la usharika, kiongozi wote wa usharika ni msaidizi wa mchungaji. Yaani ataenda kufanya ziara na kuombea watu na kuleta taarifa kwa mchungaji juu ya matatizo aliyoyakuta huko kwenye familia za watu. Sasa mzee wa kanisa hujui kuomba, unaenda kumtembelea msharika alafu unamwambia njoo kwetu Bwana Yesu wewe mgeni wetu. Ukishasema njoo kwetu Bwana Yesu wewe mgeni wetu, unamtengenezea huyo mtu appetite ya wali. Kwa hiyo inatakiwa ujue kuomba hata kidogo. Na kama hujui kuomba kabisa, basi tafuta mshikaji wako kwenye hilo eneo lako, mwambie aisee, mama nani, naona wewe kidogo na bubujika kule kanisani, hebu nisindikize. Akikusindikiza mara mbili tatu utashangaa na wewe umejua kidogo kidogo. Tuna share vipawa. Kuna mama nani pale hajapewa uongozi, sio kiongozi yote, lakini yuko kwenye sharu yako. Pigie simu mwambie bwana, kesho nina ziara, nitapita kwenye nyumba 6, naomba tusindikizane. Ukifika pale unasoma neno, unasema hebu tumkaribishe mama nani aombe. Sio kwamba hujui kuomba, unajifanya tu umeamua kumpa na yeye nafasi. Kumbe hujui kuomba. Na hapo unaibiaibia kidogo kidogo, na wewe utakuwa unajua taratibu. Unanielewa? Lakini rafiki zangu, sema ndio baba mchungaji. Amina. Unajua ukiwa mchungaji mdogo mdogo, usipolazimisha watu wakuite baba mchungaji, utaishia kuitwa tu kachali. Aya. Yeremia 1:19 anasema hivi: nao watapigana nawe lakini hawatakushinda, kwa maana mimi nipo pamoja nawe, asema Bwana wa majeshi. Nimesema mambo ya mawili ya muhimu, nikasema cha kwanza, nenda na neno la Mungu, mambo ya kusaidia kwenye huduma yako au ahadi hizi Mungu alizoahidi. Nenda na neno la Mungu, maana Mungu analiangalia neno lake apate kulitimiza. Na jambo la pili, uwe una uhakika ya kwamba una ulinzi wa Mungu. Kila unakoenda una ulinzi wa Mungu. Haleluya. Biblia inasema nao watapigana nawe lakini hawatakushinda, maana mimi nipo pamoja nawe, asema Bwana, ili nikuokoe. Amen. Haleluya. Mungu wetu yuko na sisi kuliko sisi tunavyofikiri. Ukiwa mtu wa kumwamini Mungu na kuomba, hata ile sala unaosali tu ile asubuhi, ile usiku saa 2 kabla hujalala, kwenye ulimwengu wa roho inabaki hapo masaa kadhaa ikiendelea kufanya kazi. Kwenye ulimwengu wa roho maombi kidogo tunayoyafanya yanatupa kusustain, yanatupa kutuweka kwenye lindo kwa masaa kadhaa pengine au siku kadhaa. Sijajua ni kwa muda gani mtu anaweza kukaa kwenye ulimwengu wa roho akionekana vitani wakati yeye amelala, lakini ninachojua ni kwamba kumbe mimi nikiomba, saa nyingine nimeenda kwenye semina, saa nyingine ninaomba pale kanisani maombi ya usiku, kumbe nikienda kulala kwenye ulimwengu wa roho naonekana bado niko kazini. Kwa hiyo nikajua kwamba roho yangu, ninawezekana saa mwili wangu umelala, roho yangu inafanya kazi kwenye ulimwengu wa roho. Haleluya. Haleluya. Mtu yoyote ambaye amekaa na Mungu vizuri, kuna neema ya Mungu inamlinda. Haleluya. Achilia mbali madhaifu ulionayo. Fuatilieni hapa kijijini kwenu madaktari wakubwa ambao hawako hapa, wako pengine huko mikoani. Fuatilieni maprofesa. Fuatilieni watu wakubwa wakubwa waliotoka kwenye hichi kijiji. Fuatilie historia yao. Lazima kuna namna utakuta wazazi wao walikuwa wanafanya kazi kanisani. Nakwambia, kama sio mwinjilisti alikuwa mzee wa kanisa. Kama sio mzee wa kanisa pengine alikuwa mchungaji.
Kila utumishi mtu anaotumika, kuna vitu vinazaliwa kwenye viuno na kwenye matumbo ya wamama na wababa wanaomtumikia Mungu. Haleluya. Haleluya. Especially wanapotumika katika roho na kweli. Kwa hiyo watu wamtumikie Mungu akijua kwamba watapigana nawe hawatakushinda, watashindana nawe hawatakuweza. Kwa nini? Kwa sababu kila saa Mungu yupo na wewe ili akuokoe dhidi ya watesi, dhidi ya maadui na dhidi ya wale ambao unawatumikia lakini hawaelewi umuhimu wako. Haleluya. Na hakuna kutumika kwa hasara. Kila chozi unalotoa kwa ajili ya kazi ya Bwana linahesabiwa mbele za Mungu, litalipwa. Kila tukano unalotukana kwa sababu ya kumtumikia Mungu, Mungu anajua na atalipa. Kila mapito unayopitia kwa sababu ya utumishi wako si bure, utavuna kwa wakati usipozimia moyo. Haleluya. Bwana apewe sifa. Haleluya.
Hope Livingstone, Tumaini.